Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo niko na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye mara baada ya mchezo wa jana kupita kati ya Simba dhidi ya Petro Atletico de Luanda, lakini vile vile mchezo wa Young Africans dhidi ya FAR Rabat kule visiwani Zanzibar, lakini sambamba na Azam FC pamoja na Singida. Katika timu nne za Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa, timu moja tu ambayo imepata matokeo chanya kwa maana Young Africans dhidi ya FAR Rabat, lakini timu zingine zote zimeambulia kichapo ikiwemo wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya dimba la nyumbani la Benjamin Mkapa. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanakwenda bwana?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, naona umegoma kabisa kuvaa na jezi ya Simba kabisa. Hutaki kabisa kuvaa tena jezi.
Hamna, jana nilivaa, sasa unajua hata nishavaa jana, kwa leo sijatoka na jezi.
Hutaki kuvaa jezi leo.
Hapana, sio kwamba labda sitaki kuvaa jezi, ila leo siwezi kuvaa kwa sababu nilishavaa jana, ilikuwa siku ya mchezo. Kwa hiyo leo nilikuwa nimetulia tu nyumbani, nimeamua kupanga nyingine.
Uko mtani kugumu nini ukivaa jezi ya Simba sasa hivi?
Hamna, hata walotuona pia wanajua jana Simba ilikuwa kushinda mchezo, tulikuwa tuko mbali sana kushinda kuliko kuupoteza. Kwa namna ambavyo tulianza, tulivyokuwa tunacheza na namna ambavyo mifumo ilikuwa na namna morali ya wachezaji, sio nini kilitokea, lakini mimi nilikuwa natazama mchezo nikanajua kabisa tuko mbali na ushindi. Yaani mechi kama sio draw basi tungeweza kufunga.
Bwana, tukianza na mchezo wenyewe, Simba mmepata nafasi nyingi zaidi za kufunga lakini mmeshindwa kupata matokeo. Elie Mpanzu analalamikiwa, naona mtandaoni watu wanamlaumu, watu mbalimbali wanatuma maoni, lakini vile vile kocha wenu Pantev, meneja analalamikiwa kwa kuanza kikosi bila kuweka striker pale mbele. Bwana, lawama zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kichapo ambacho Simba jana imekipokea kutoka kwa Petro Atletico de Luanda, huku Watanzania Young Africans wakitakata pale Amaan Complex visiwani Zanzibar. Bwana, Simba jana imefeliwa.
Kwanza kabisa Simba Sports Club mimi naanza kulalamika na mwalimu kwa sababu unajua kwenye hata maisha tu ya kawaida bwana, kila mtu akae kwenye position yake. Unanielewa? Yaani kila mtu akae kwenye nafasi yake ndio inakuwa hata maisha yanaenda. Yaani huwezi kumlazimisha daktari akawe mwalimu, mwalimu akawe askari, askari akawe sijui engineer, inakuwa ngumu. Umeshanielewa? Jana alichokifanya mwalimu ni kwamba alilazimisha, yani alifanya viungo ndo acheze kule, hatuna striker maana tucheze viungo watupu. Sasa kwa Simba na mechi kama ile na Petro de Luanda sio mechi ya kutest, ilikuwa sio mechi ya kujaribu kabisa. Japo walianza vizuri, walicheza vizuri na walitengeneza nafasi japo chache, lakini ilikuwa tunacheza tu bila malengo, kwa sababu ilikuwa viungo wakipata mpira wakiangalia mbele ilikuwa hakuna kumpa, wanalazimika mpira kuipeleka pembeni, na wakipata pembeni pia wakija kutazama ndani, ndani hamna mtu yeyote ambaye ameingia, jamaa wako wao tu wanachukua mipira wanaondoka. Umeshanielewa? Pia morali ya wachezaji ilikuwa chini sana, sijui kwa sababu gani, lakini morali ya wachezaji ilikuwa iko chini vibaya mno. Yani sio, yani unaweza ukasema hii sio Champions League. Yani Simba Sports Club kwa namna wanavyocheza, hata na JKT Tanzania hawakucheza vile. Tumepoteza mchezo na JKT Tanzania goli moja. Simba walitana hapo, unaona kabisa kwamba sasa hapa Simba anaenda kupata matokeo. Lakini jana tumepoteza mchezo, bado Simba wako kwenye mood, yani kwenye roli ile ile tu. Umeshanielewa? Yani mpaka nikashindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi cha kwanza lawama nazitupa kwanza kwa wachezaji kwa sababu hawajijituma ipasavyo. Pili kwa mwalimu, amejaribu, ametesti mfumo kwenye mechi ambayo sio ya kutesti. Ni mechi ambayo timu ina experience, wachezaji wake wakubwa na wana experience na haya mashindano. Wanajua kabisa kwamba tusipopata pacha pointi tatu ugenini ni bora zaidi kuliko kufungwa. Na jana walikuwa wanaona kabisa hapa tunakaribia kuipata draw kama sio ushindi. Umeshanielewa? Na kweli walipopata nafasi wameitumia, wamepata goli. Kwa hiyo jana sisi yani timu nzima kwa ujumla, yani kama tuliloa, ingekuwa una kwenye mpira tunaamini uchawi tungesema tumelogwa. Lakini mimi natupa lawama moja kwa moja kwa wachezaji, kwanza wa kujituma na pili mwalimu asijaribu kutest kwenye mechi kama hizi kwa sababu ametogea hata hizo mlima tayari. Ameshatogea mlima, wale tunatakiwa kwenda kuupanda.
Kwa hiyo ndoto zinaanza kufifia kwenda robo finali.
Of course, kwa sababu unajua ukipoteza mchezo wa kwanza nyumbani, hayo matokeo unataka ukayalipe ugenini. Sasa ugenini kwenyewe ndio mechi mbili zinazofuata. Ya mechi mbili zinazofuata ndio tupo ugenini. Alafu mechi inayofuata tunakuja na Stade Malien ambaye anaonekana kwenye hili kundi sio timu ya kutumainiwa, lakini watu wa hivyo wanakuwa na timu bora sana, kwa sababu nikikurejesha kwenye kumbukumbu, msimu ambao Simba underdog ndio msimu ambao yeye alifuzu, alikuwa wa kwanza yeye na wa pili wa kwanza kutoka kwenye kundi, yani Al Ahly na Simba. Yani ule wa pili na watatu akawa ametoka akaenda wa kwanza na wa nne. Kwa hiyo usishangae kwenye kundi kama hili ukasikia ameenda Petro de Luanda na Stade Malien au ameenda Esperance na Stade Malien, kwa sababu Stade Malien ametuonyesha kitu cha tofauti kidogo. Ameenda Tunisia, ameenda kupata draw juu. Ameenda amezoea na pointi moja, manake anataka kuzikusanya, akikusanya alama vizuri alama zake za nyumbani, iwe isiwe lazima afuzu. Umeshanielewa? Hapo hapo kuna Petro de Luanda ambaye yeye ameshinda, akikusanya vizuri pointi zake za nyumbani anafuzu. Hapo kuna Esperance de Tunis, akikusanya pointi zake za nyumbani vizuri anafuzu, kwa sababu na Esperance de Tunis kidogo amepunguza. Sasa manake Simba muda huu anataka kwenda kushindana na Esperance de Tunis ambaye sio mwepesi kwenye kundi.
Kwa hiyo utakuja kushangaa wa kwanza na wa pili wametoka kaenda watatu na wanne. Unaona, kwa hiyo sisi matumaini yameanza kufifia kwa sababu tuna nafasi ndogo sana. Tusipoteza michezo miwili ya ugenini, Simba msimu huu mapema sana anaondoka.
Kwa hiyo kwa mazingira haya sasa nyinyi mwanze kushikilia roho mkononi sasa.
Kwa sababu ili turudi kwenye matumaini at least basi tutoe pacha ama tushinde mchezo unaofuata. La sivyo tuna kazi ngumu ya kufanya, kwa sababu ni bora tungekuwa tumeanza ugenini tumepoteza huu mchezo ugenini. Umeshaelewa? Kwa sababu mimi nakirudisha kwenye kumbukumbu, Simba alipoteza mchezo wa kwanza ugenini, akapoteza mchezo wa pili ugenini nyumbani na Raja Casablanca. Lakini kwenye hilo kundi kulikuwa na Kibonde Vipers, tukapanga plani kwamba tumchukue nje ndani, na iliwezekana tukamchukua nje ndani. Lakini kwenye kundi letu la msimu huu inaonekana kabisa hakuna kibonde wa kumfanyia hivyo kirahisi na Simba hivi anavyocheza, kwa sababu mimi nimetazama, nilikuwa najipa matumaini kwamba Simba alikuwa anashinda ugenini mechi za awali, kwa hiyo ikawa haimpi pressure akiwa home, akacheza tu kawaida nyumbani. Lakini nimekuja kugundua inawezekana huu ndio ukawa mchezo wake msimu huu akiwa nyumbani, kwa sababu mechi ya raundi ya kwanza ile tulicheza hivi hivi, away tulipata mpira mkubwa tukashinda 1-0. Tukaja nyumbani tukacheza mpira wa kawaida sana, chupu chupu, jamaa achomoe. Ya pili tumeshinda away goli 3-0, tumekuja nyumbani jamaa wanatukosa wao tu magoli. Mechi ya tatu hivyo hivyo. Huenda sasa leo tumepoteza jana mchezo, tukaenda tena ugenini tukafanya kuanda. Sasa isiyo hivi, kwa sababu unajua mechi za Afrika watu wengi wanategemea kushinda nyumbani. Hata ukitazama kwenye CAF Confederation na CAF Champions League, mechi zilizoisha hapa, aliyepoteza nyumbani ni Simba peke yake. Watu wote nyumbani kwao wameshinda ama wamedraw, isipokuwa Simba amepoteza. Sio kitu cha kawaida timu za Afrika kupoteza nyumbani. Kwa hiyo Simba mwenyewe tumejipalilia makaa, yani tumeanza kujichimbia shimo wenyewe. Sasa tunapoendea tutakuja kudumukia. Kwa hiyo tunataka tujipange, tumtafute nani wa kufa naye. Kama tunao uwezo wa kumchukua home and away. Kama tujaweza kumchukua home and away mtu mmoja, basi tumchukue mtu yoyote nyumbani kwake, ili mtu tufidie pointi zetu za nyumbani.
Bwana kocha Pantev anafaa kuendelea kuinua klabu ya Simba?
Kocha Pantev anafaa kuinoa Simba kwa sababu unajua Pantev mpira anao. Yaani football ya Simba unaiona namna wanavyocheza, Simba wanaonekana, wana flow. Sasa kilichokuja kunishangaza tu mimi ni kwamba kuna utofauti tukiwa nyumbani kwenye msimu huu kimataifa. Sijajua kwa sababu hii inatokana na nini, lakini tukiwa away tunafanya vizuri sana, lakini tukiwa nyumbani hatufanyi vizuri. Hasa tukiwa Benjamin Mkapa, uwanja wetu ambao tunajua pale kwa Mkapa hatoki mtu, umeshanielewa? Inafanya mpaka inatufikirisha tunatoka nje ya mchezo wenyewe kwamba huenda pengine labda kuna vitu tunafanyiwa Simba au kuna kitu tumefanyiwa kwenye uwanja, kwa nini uwanja umekuwa vile? Umeshanielewa? Kwa sababu mechi ya tatu hii Simba acheze vizuri. Na mimi nakuhakikishia Mnyasa, Simba naamini mimi nampa 80% away na Stade Malien, anaenda kucheza mpira mkubwa sana. Ataenda kucheza mpira mkubwa ambao watu wote wataanza kuipa matumaini Simba. Lakini kwa nini tufanye hivyo ugenini? Kwa sababu sio kila mechi ugenini itakukubali. Nataka sisi tupambane kwanza nyumbani. Umeshanielewa?
Kwa hiyo Simba ni rahisi kushinda ugenini kuliko nyumbani.
Kuliko home, kwa sababu nimeona mpira ambao anacheza ugenini, anaanza mpira mkubwa kuliko akiwa nyumbani.
Kwa mazingira haya sasa Young Africans wamepata ushindi. Unaionaje Young Africans?
Yanga ameanza vizuri. Unajua ukishashinda nyumbani ndio unakuwa umeanza vizuri, lakini huwezi kushinda mechi ya kwanza ukasema ndo basi umeenda. Unaweza ukashinda na bado au usiende vile vile, ama ukashinda pia ukaenda. Inategemea na mechi zako zitakazofuata utafanya nini, kwa sababu mwenyewe ratiba yake pia imekaa vibaya na ratiba ngumu kidogo. Kwa hiyo mwenyewe sasa anapiga mahesabu mechi na JS Kabylie, at least apate draw. Kama atapoteza na JS Kabylie, ana nafasi kubwa sana ya kupoteza tena na Al Ahly. Umeshanielewa? Kwa sababu akitoka Algeria ataenda Misri. Cairo pale hawezi kutoka. Naamini kabisa hawezi kutoka. Kwa hiyo akifungwa pale Cairo, akifungwa tena na Algeria, Algeria akafungwa, aende Cairo tena afungwe na yeye anakuwa yale yale. Atakuwa na pointi 3 kapoteza mechi mbili. Alafu anageuka na Al Ahly ambaye ana uwezo kuja kupata matokeo hapa hapa. Lakini sasa Yanga kuna kitu amekionyesha. Nikisema haki kabisa kwamba Yanga kuna kitu amekionyesha kwamba amecheza na FAR Rabat, mpinzani mgumu kabisa. Bila kubeza ni mpinzani mgumu. FAR Rabat alikuwa na uwezo wa kupata matokeo hapa, lakini Yanga namna alivyocheza unaona kabisa yeye alicheza kwa kutaka matokeo, sio kutaka kuonyesha yeye nani. Kitu ambacho sisi kimefanyaje, kimetukosti. Tumekariri kwamba Simba Benjamin Mkapa atoki mtu, Simba hatua za makundi anafuzu, tumesahau mwisho wa siku tumekuja kupoteza mchezo. Lakini Yanga akasema mimi bado mdogo, nacheza naye timu kubwa, lakini mimi nataka matokeo kwa namna yoyote. Yanga amecheza mpira mkubwa kwa sababu alikuwa anataka matokeo na ameyapata. Ameshinda goli hilo hilo moja, lakini tayari ana pointi 3. Kwa hiyo kidogo imeboost morali yake, huenda akaenda Algeria akaenda kuzuia pacha akawa na pointi 4. Sisi tumecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo Yanga bwana wao na mwanzo wao mzuri ni wao tu wenyewe. Kama wataenda kupoteza huko mbele wao watajua wao.
Azam na Singida wote na wenyewe vichapo tu bwana.
Siwezi kuwalaumu kwa sababu kwanza amefungwa ugenini. Cha pili ni wageni wa mashindano. Hatua hii ya makundi sio hatua nyepesi na timu wanazocheza nazo ni timu ngumu. Umeshanielewa? Kwa sababu timu kama ukimzungumzia mtu kama Manyema, Manyema ana experience na mashindano. Manyema msimu uliopita amemzuia Mamelodi Sundowns ambaye alienda kucheza finali. Manyema Chupu chupu amnyime nafasi Manyema, amnyime nafasi Mamelodi. Sio timu ya kubeza, ni timu kubwa, ni timu ambayo ina uzoefu. Azam ndo msimu wake wa kwanza anaingia makundi. Kwa Singida Black Stars ndo simlaumu kabisa kwa sababu kwanza mpinzani alomkuta ni mpinzani mgumu, CR Belouizdad yuko nyumbani kwake Algeria, hawezi kutoka. Alienda Young Africa kala chuma tatu pale. Kwa Singida ikala mbili na mapema kabisa, mechi ikawa imeisha. Kwa hiyo sio watu wa kuwalaumu, tunataka tuangalie na wao nyumbani watafanya nini. Huenda wakajiuliza wakafanya chochote. Kwa hiyo tusiwaseme sana, wale ni wadogo, tusiwajiangalia sisi kwanza watu wazima.
Ha?
Sisi kwanza watu wazima, hatuwezi kumlaumu Azam au Singida, wao wale bado wadogo, watoto wadogo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.